Karibu ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu kinachoendelea cha Jiamini Unaweza. Somo ambalo tuko nalo siku ya leo ni uhakika. Kwa maana hauwezi kujiamini kama una uhakika na unachokiamini. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Katika tafsiri ya kawaida tunaona kwamba uhakika ni kuwa na ufunuo halisi wa jambo fulani. Kuwa na ufunuo halisi juu ya jambo fulani. Ikiwa wewe maisha yako umemkabidhi Mungu au umempokea Kristo, amekuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, imani yako kwake ndiyo inayokupa uhakika wa baadaye, kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo katika maisha yetu vitu vya kujiuliza ni kwamba je, mimi na uhakika na huyu Mungu ambaye namwabudu? Mimi na uhakika na haya maisha nayoishi kwamba ni kusudi la Mungu niishi hivi ninavyoishi? Kuna maswali machache ambayo napenda tujiulize kabla hatujafika mbali. Mojawapo ni je, nina uhakika na Mungu ninayemwabudu? La pili, nina uhakika kuwa Mungu atanisaidia katika mahitaji yangu? Yaani wewe katika mahitaji ulio nayo, katika vitu ambavyo unavihitaji, je, una uhakika huyo Mungu unayemwabudu atakuvusha, atakusaidia? Au unamwabudu Mungu usiyemjua? Kwa sababu kama unamwamini inamaanisha ulishasikia habari zake. Yale maneno ambayo uliyasikia juu ya huyo Mungu unayemwabudu ndiyo yanayokupa nguvu ya kuwa na uhakika na Mungu unayemwamini. Uhakika unakujengea wewe ujasiri. Kumbuka hapa mwanzoni nimesema uhakika ni kuwa na ufunuo halisi wa jambo. Yaani unakuwa una ufunuo, unaamini kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi, huyu Mungu ninayemwabudu ndiye ni sahihi. Kama ni sahihi na uhakika na kile ambacho nakifanya kitafanikiwa, kwa sababu namtegemea Mungu ambaye na uhakika naye. Sasa shida inakuja pale ambako hauna uhakika na Mungu unayemwabudu, alafu unamuomba akusaidie juu ya jambo fulani. Kumbuka neno la Mungu linasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa maana kama unamwabudu Mungu lakini katika maisha yako ya kila siku hakuna uhalisia ya kile ambacho unakiamini, kwamba unamwamini lakini namna mnavyoishi ni tofauti na yale maneno unayosema, kwamba imani ni matendo. Kama unamwamini Mungu lazima uwe una uhakika kwamba atakusaidia katika mambo yako yote. Katika kila jambo lazima uwe na uhakika ili kuweza kupata kile unachokihitaji kwa wakati huo au wakati ujao. Kusudi la Mungu ni kututoa utukufu hadi utukufu. Kama sina uhakika na huyu Mungu ninayemwabudu, siwezi kutoka level fulani kwenda level nyingine ya juu. Na ndiyo maana Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani niliyonayo kwa Mungu ndiyo inayonifanya niweze kusonga mbele au niweze kufanikiwa katika mahitaji kwa wakati wa sasa na wakati ujao. Maana ukiangalia ile Waebrania sura ya 11 kule mbele, utaona mwandishi wa kitabu kile anazungumzia habari ya Ibrahim. Ibrahim baada ya kusikia maagizo ya Mungu kwamba amtoe mwanaye wa pekee sadaka, Ibrahim kwa sababu alikuwa ana uhakika na Mungu yule anayemwabudu, ana uhakika na Mungu yule ambaye amesikia maagizo yake, Akafata maagizo kwamba aende amtoe Isaka bila kuwa na uhakika hichi kitu ni kigumu, hawezi kukifanya. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ana uhakika kwamba hii kwanza ni sauti ya Mungu ninayemwabudu. Pili, Mungu ninayemwabudu anaweza akanipatia hata mtoto mwingine, kwa sababu huyu mtoto ambaye amesema nimtoe sadaka ndiye aliyenipatia. Kwa hiyo hata nikimpeleka huyu anaweza kunipatia mtoto mwingine. Hii ni imani ya hali ya juu, ndugu yangu. Wakati mwingine tunaweza tukajaribiwa kwa vitu vidogo, tunajikuta tunahama, tunakimbia. Kwa sababu nini? Hatuna uhakika na Mungu ambaye tunamwabudu.
Kuwa na imani ni binafsi, imani yako si mwingine. Amini